Oh, simu imekatika. Haya, jaribu tena, bahati yako unaweza ukabahatika na ukasoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Nazungumza na Fatma kutoka Kisauni.
Fatma kutoka Kisauni, karibu usome mama.
Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumazah. Alladhi jama'a malan wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layumbadhanna fil hutama. Wama adraka mal hutama. Narullahi al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida. Innaha 'alayhim muqsada fi 'amadin mumaddada. Sadaqallahul azim.
Masha Allah, fataha Allahu alaik. Mwenyezi Mungu akubariki Bi Fatma, umesoma uzuri sana, baki nasi. Naam, simu yetu ya mwisho hiyo. Assalamu alaikum mtazamaji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Faisali kutoka Dar es Salaam Kariakoo.
Nani?
Faisali kutoka Dar es Salaam Kariakoo.
Faiza Ali. Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumazah. Alladhi jamaa malahu wa 'addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layumbadhanna fil hutama. Wama adraka mal hutama. Narullahi al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida. Innaha 'alayhim muqsada fi 'amadin mumaddada.
Masha Allah, Masha Allah. Ahsant, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki. Baada ya zoezi hili la wasomaji wangu kupiga simu, sasa tujaribu kuchambua ili tuweze kuwashauri kitaaluma. Tuanze na msomaji wetu wa kwanza Bi Rahma ambaye anatokea Twangoma. Yeye masha Allah alisoma vizuri, isipokuwa tu kuna sehemu mbili tatu anatakiwa aziangalie vizuri. Sehemu ya kwanza ni ile tuliyotolea angalizo katika aya ya pili, tamko jamaa. Tumesema aini hii ina fatha na wala haina sukuni, kwa hiyo inatakiwa isomwe alladhi jamaa mala, jamaa na wala siyo jamaa. Lakini pia sehemu nyingine ambayo aliteleza, aliongeza wau katika aya ya tatu, yahsabu anna malahu akhlada. Yeye aliongeza akasoma wa akhlada. Hapo hakuna wau, bali tu wau yetu iliyokuwepo ni ile ya kuvutia tu na wala siyo ya haraka yenye fatha. Kwa hiyo hilo aliangalie vizuri. Lakini katika hukumu yetu tuliyosoma la yumbadhanna, hukumu ya iqlab au hukumu ya qalb, yeye alikata tu, hakutuletea zile ghuna zetu, alisoma la yumbadhanna. Tunataka alete ghuna, kalla la yumbadhanna, namna hii. Lakini pia allati tattali'u, alivuta yeye tattali'u, wakati pale hakuna wau, kuna dhamma tu kwenye aini yetu. Kwa hiyo atusomee allati tattali'u ala, Tattali'u, wala sio tattali'u. Tukija kwa msomaji wetu Nasra Muhammadi kutoka Temeke, yeye alisoma vizuri sana masha Allah, isipokuwa sehemu moja tu aliweza kuteleza katika tamko kalla. Hili kalla ni madu tabii ambayo inatakiwa ivutwe haraka mbili. Yeye alizidisha akavuta zaidi ya haraka mbili. Tumuombe Binasra mada zote tabii azifanye kwa haraka mbili. Msomaji wetu wa tatu Biasiku kutoka Kiwalani, yeye hatukumpata vizuri kwa sababu ya tatizo la ufunguaji wa sauti kubwa ndani ya TV yake. Tuwaombe watazamaji wetu wanapopiga simu watumie simu tu na wala wasijisikilize kupitia television kwa sababu mawasiliano yanakuwa magumu. Kwa hiyo huyu hatuna cha kumwambia kwa sababu hatukumpata vizuri. Twende kwa msomaji wetu wa nne Binajma kutoka Kisauni. Yeye alisoma uzuri masha Allah, lakini tunamuomba azidishe bidii katika baadhi ya maeneo kama vile alikuja kusoma wa akhlada na yeye aliongeza wau, lakini pia tamko almu narullahi lmuqada, narullahi lmuqada ni kwa qaf, isomwe kwa qaf. Lakini pia ghunna alikuwa akizikatakata sehemu nyingi zenye ghunna, alikuwa anapita tu sehemu zote ambazo zina ghunna, basi ghunna yake ilikuwa haijatimia kwenye viwango vyetu vinavyotakikana, viwango vya haraka mbili. Kwa mfano yahsabu anna, basi ile anna idharu ghunna hii inatakiwa ghunna ziwe za haraka mbili. Kama vile pia la yumbadhanna, ghunna zote alikuwa akizipunguza. Kwa hiyo anatakiwa awe makini katika hilo. Twende kwa Bisamira kutoka Mbande. Bisamira kutoka Mbande, yeye sehemu ambazo alikuwa ameteleza kidogo ni mwanzoni mwa aya. Mwanzoni mwa aya tamko humaza na tamko lumaza, yeye atizame vizuri mushafu, kuna harfu ya zayu au sisi tunaita zee, tumezoea kuita zee, lakini ni harfu ya zayu. Hapa harfu hii yeye aliibadilisha na badala yake alisoma dhali, wailul likulli humadhatin lumadha. Sasa kwa uzoefu wangu, wapo watu ambao huwa wana kigonjwa hicho katika ulimi wao. Sijajua yeye ni katika hao au ni katika watu ambao ameisoma tu vibaya. Kama ameisoma vibaya, basi mwalimu wake ana kazi ya kufanya kwenye kuhakikisha bibi huyu Binasra Bisamira anasoma wailul likulli humazatin lumaza. La kama ni ugonjwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayetawalia jambo lake. Pia alisoma afhida, afhida. Hapana, ile pale ni hamza inayoonekana katika aya ya 7, ni afida, allati tattali'u ala al-afida, sio afhida. Lakini pia wama adraka malhutama, ile ni ha, yeye aliisoma kwa ha, alhu, alhu. Hapana, tunatakiwa tuisome alhutama. Wama adraka malhutama, ndio usomaji sahihi. Twende tena kwa mama yetu Fatma kutoka Kisauni. Masha Allah, Mwenyezi Mungu ambariki msomaji huyu, alisoma kwa uzuri sana, kwa kiwango kizuri. Hatuna sehemu ya kumshauri, bali tunachomshauri ni kwamba aendelee, aendelee, aendelee kujifunza Qur'ani mpaka aiwe katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatangaza, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara. Aendelee kujifunza ili aweze kufika huko na Mwenyezi Mungu atambariki. Msomaji wetu wa mwisho ni Bifaiza Ali kutoka Kariakoo. Bifaiza alisoma uzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo naye tumshauri. Tuanze na mwanzo wa sura. Alisoma wailul likulli, Alileta ghunna. Hili ni somo letu la jana ambalo ni idghamu bighairi ghunna. Hatutakiwi kughunia, tunatakiwa tupite bila ya kughunia. Wailul likulli, isiwe wailul li, hivyo itakuwa si sahihi. Lakini sehemu mengine alikosea sehemu ambazo ni nyepesi nyepesi, kama vile adraka, yeye alifanya ile ra kuwa nyepesi. Wama adra, inatakiwa ra ikiwa na fatha isomwe kwa uzito. Twende katika tamko jingine, allati. Allati, hapa yeye alifanya mada yake zaidi ya haraka mbili, wakati hii ni mada inayotakiwa ivutwe haraka mbili tu. Allati tattali'u, allati tattali'u, na wala asivute zaidi ya hapo. Allati itakuwa ni kosa. Hali kadhalika hili lilijirudia katika tamko innaha. Innaha ni haraka mbili tu. Innaha alaihim muqsada, na wala sio innaha, asivute zaidi ya haraka mbili. Haya ndiyo ambayo tunaweza kuyashauri ndani ya wasomaji wetu ambao wamebahatika leo hii kuwa nasi live katika kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu. Mpaka hapa nikualike na nikushukuru kwanza kwa kuwa nami, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala yale mazuri ambayo yameandaliwa kwa watu wenye kuifuatilia Qur'ani, sisi nasi atubariki, atujalie tuwemo humo, tuwemo katika watu hao. Kama ambavyo na kukumbusha, kesho kipindi hichi kuanzia saa 9 kitakuwa hewani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa taufiki ya kufanya kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Said Salim Bakhresa.